Nilipotazama mbingu za usiku, nyota zikanong'ona siri za nuru, nikasema, E Allah, wewe ni mkuu, wewe ndiye mwangaza wa kila kitu.
Shela, Shamila, nyie ni mabinti wa dada yangu. Kifo ni kwa sisi wote, kila nafsi itaonja kifo. Na nimetazama nikaona kwamba hakuna anayeweza kuwalea kinyume na mimi. Nimezaliwa tu kwa watu hao wawili, mimi na marehemu dada yangu. Sasa hapa ni kwenu, chukulieni kama ni kwenu, sawa? Na najua sana taarifa zako Shela, wewe nilikuwa niko na ninazo mimi. Dada yangu alikuwa ananiambia kila mara, oh Shela, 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 jamani ananisumbua. Nafikiri kwamba kifo cha mama yako mzazi ambaye ni dada yangu mimi kitakupatia mawaidha. Kisipokupa mawaidha binti yangu, basi una matatizo. Hakikisha unabadilika. Hapa kwangu nafikiri mnajua. Shamila, sio taarifa za hapa kwangu, si unajua? Nafikiri mnajua. Hapa kwangu ni marufuku binti wa hii nyumba kuwa kwanza kutoka hapa bila ruhusa. Hiyo ni marufuku. Moja, mbili, marufuku hapa kwangu 12 magharibi, binti wa hii nyumba iko nje ya ua. Hiyo ni mbili. Tatu, marufuku hapa kwangu kukaa bila kumwabudu Mwenyezi Mungu. Binamu zenu wanalifahamu hilo. Nafikiri swala la ibada sitaweza kuchukua fimbo. Shela, swala la ibada naweza kuchukua fimbo.
Baba, hapana.
Ndio kuchukua fimbo. Msije mkaja kuchukulia ati oh, kwa sababu mama yetu hayuko ndio maana hapo anatuchukua vibaya, anatunyanyasa. Mimi ni mtu wa amani, mtu wa peace kabisa. Natania na kila mtu, naongea na kila mtu, binamu zenu wanajua. Lakini swala la sheria huwa nakuwa mkali. Swala la sheria huwa nakuwa mkali. Sitaki mambo ya kulegalega. Ndio maana nakupeni tahadhari mapema. Kila mtu achunguze nafsi yake. Sio kwamba eti hapa ni peponi, ni tukali dunia, lakini tunajitahidi ili tuione pepo ya Mwenyezi Mungu. Sababu tunaambiwa dunia ni shamba la akhera. Hapa tunapanda, tutakwenda kuvuna kesho akhera. Kwa hiyo ala mabinti zangu, nyinyi nawachukua kama mabinti zangu, watoto wa dada yangu kama binti zangu. Msinivurugi. Msinipe pressure. Haswa Shela. Natia nukta. Ala ala. Mama tulia. Ukipataka mchumba tutashughulikia kila jambo jamani. Tutakusaidia. Utakwenda kuolewa na yule ambaye unampenda. Lakini mambo ya kurukaruka. Leo kuna Rashidi, kesho Juma, kesho Berkimasi, sio nani unachanga changa. Hayo si maisha.
Anko mimi.
Ehe, wakati mimi hiyo taarifa zangu nilikuwa ninazo mimi, nilikuwa nazo. Oho, sasa hakikisha kwamba unakuwa mtoto mzuri. Kama kisifu umejitandia, umetulia, mashallah. Umejitandia, umejistiri, safi.
Ni kawaida yangu nakuwaga hivyo hivyo.
Hivyo hivyo na iwe hivyo hivyo. Na iwe hivyo hivyo kabisa, na uendelee hivyo hivyo. Kwa sababu ukipinda tu utanikuta na upanga. Ndio hivyo.
Anko sultaniua.
Oho. Ikibidi kichwa narusha. Lakini ndio hivyo. Shamila, wewe afadhali kidogo na siana kwa mpole mpole, lakini sio na ufike hapa uanze kucharuka.
Yangu mpole anko. Huyu.
Ndio nasikiaga tena kwa mpole mpole huyu kidogo angalau. Sio mpole naye.
Sombe sasa kwa jinsi.
Eh?
Mwenye mjuu.
Yote 9 10 Si mimi niko hapa, macho yangu, masikio yangu. Haya. Wewe nenda ukaniandalie kahawa yangu. Alafu ile wako iunguze. Jifunzeni mabinti wa Kiislamu, jifunzeni mambo yote, kupika, pikeni vizuri. Kesho kesho mtakuwa kwenu.
Baba, tumewasikia tutafanyia kazi inshallah.
Basi. Haya basi inshallah. Nenda zako mambo yako.
Baba Samia, naomba basi nirudilie swali langu kama haujalielewa au haujalisikia. Hivi wewe jana umelala wapi? Hivi mimi kukuuliza kwangu imekuwa ni shari?
Lakini Nura, ni mwanamke gani ambao sifahamu? Ni mwanamke gani ambao sijaelewa? Ni mwanamke gani ambao siambiliwa? Ndio kwa sababu toka kwa mwanzo nilikwambia nimeenda kazini. Mama kazini amenibana sana mpaka nikalala kazini.
Kwa nafikiri mimi sina akili au? Sijapiga simu kazini kwako kuuliza ambapo ulipo.
Wait.
Mimi nilale na wasiwasi, nikose amani, mume wangu yuko wapi, hapatikani, sijui kama umefanya ajali, sijui kama umepatwa na kitu gani. Nimepigia kila mtu ambaye nafahamu, mpaka napigia kazini.
Come on. Unipigia nani kazini? Unipigia nani? Mimi kama mume wako alishakwambia nilala kazini. Hivi ni yaani sijui nataka kukwambia aje. Yaani ni kitu gani ambacho wewe unajifikiria kama nilala wapi mimi?
Haukuwa kazini, ndo mimi nataka sasa nijue jana ulilala wapi,
Aya basi mimi sio kazini. Wewe unafikiria mimi nilala wapi mimi kama wewe?
ndo unaambie.
Mimi kama ukweli wangu mimi bimaanisha kwamba ukweli wangu nimelala kazini mimi nilala kazini. Sasa wewe ambao usiambilika.
Kuna kazi nyingine ambayo mimi sifahamu. Kuna kazi nyingine ambayo sifahamu, maana hiyo yako ya kawaida mimi napajua na nimepapigia simu, walisema ulitoka tangu saa 1. Sasa usiku mzima ulikuwa uko wapi? Hivi tabia utaiacha lini? Lakini kila siku tunakupa kitu kimoja.
Haya. Okay. Mimi sikulala kazini. Sasa wewe unajua mimi nilala wapi? Mimi nakwambia nilala kazini. Hautaki kunielewa mimi, hautaki kunisikia mimi. Ulipiga simu sijui huko, wale walipiga simu wa mbea zako, wa mbea huko, sijui waswa gani hapo kupatia maumbea tu. Sasa okay. Kila siku jaribu kupigia simu kila siku wao wao. Maana mimi wako mimi wa ndani hautaki kuja mimi kama nilala kazini. Hautaki kunisikia sasa.
Hivi unaweza ukamshadilisha Mungu kama ulilala kazini? Unaweza ukaniapia ukamshadilisha Mungu kama ulilala kazini?
Unataka kufika mpaka sasa mke wangu.
Hapana, ni kitu cha kawaida, sawa?
Unataka kufika mpaka sasa.
Mimi nataka nikuamini wewe, nisiamini umbea.
Mke wangu. Kati ya mimi na wewe nani mwanamke ndani ya nyumba hii? Swali nijibie, wewe ni mwanaume au ni mwanamke? Bi maana unataka kuniambia kwamba wewe maana ni Saidi afu mimi yangu Nura. Ndio maana yake. Si ndio maana yake? Adabu gani hii mke wangu?
Kukwambia mimi uwape imekuwa hivi mpaka gani?
Adabu gani hii? Mpaka kufika mpaka sasa hiyo. Leo mpaka leo na basi mpaka mimi uniapishe ndani yako. Mpaka mimi uniapishe mimi.
Ndio, naomba sasa unithibitishe ukweli wako
Bi maana mimi sio mkweli sana maana yake. Mimi hapa sababu mimi tu wewe kwa mwanamke, afu mimi mwanaume. Usitaki kunipanda kichwani mimi. Ah, never.
hapa.
Never, never, never. Usipande kichwani mimi. Wewe utabaki kuwa kila siku mke wangu tu. Afu na mimi mwanaume tu. Afu mimi mwanaume ambaye ninajielewa, nina busara. Mtu kama nilala kazini, haya ndio tuka
Mshahidilisha Mwenyezi Mungu kama lala kazini.
naona wewe sijawahi kufanya kitu kibaya. Nitakuja siku moja nikupasue kichwa wewe. Naona wewe siku hizi unafanya kichwani sasa hivi. Si ndio? Unayo nyumba hii, nyumba, unayo nyumba tunafanana nyumba hii. Iko siku nyumba tunanichunga. Nakupasua wewe. Pasua utapigwa ngumi inaitwa D-ton. Unajua D-ton ni vizuri wewe. Au nikakupiga kwanza inaitwa Kenkons. Unajua wewe? Na unataka kulia wewe. Unataka ulie. Unataka ulie hadi mpaka majirani waseme kweli. Ewa Nura leo alipigwa. Sijawahi kushika katika mwili wako mke wangu. Acha kunijaribu.
Sawa,
Acha kujiharibia kitu ambacho kina nafasi.
basi tuendelee hivyo.
Ah. Endelee vipi? Tena adabu kabisa. Hebu fanya maombi na ndio chai kwenye kwa maana tena nachoka mimi. Ala, jinga gani kuna mbele jinga gani upumbavu.
Usiniache kwa hii mitihani, nikumbuke nami kwani sijiwezi.
Zamza vipi?
Alhamdulillah.
Sasa mimi kuna kitu ambacho sikioni sawa kwa binti yangu. Wewe nimeitisha mkutano wa wenzangu nikasema nyote nawataka hapa nizungumze na nyinyi. Alafu anakuja binamu zako pekee, wewe hauji. Shida ni nini?
Kiukweli baba, mimi ningali na mauchungu ya mume wangu.
Niko na uchungu sana kumpoteza mume wangu. Alafu pia mi sipendi kuikaa pamoja na wao binamu zangu. Yaani ukiwa na shura unawaita wao peke yao, mimi nanambia kivyangu. Mi siwajisikii kabisa.
Ni vipi? Kwa nini hauwajisikii? Kuna wao
Haswa haswa kama huyu Sheila ananikumbusha mimi wa zamani.
Anakukumbusha?
Mimi wa zamani anakaa kama vile haeleweki eleweki. Ana mambo ambayo hayafurahishi.
Sheila niaje?
Hiyo ndo salamu.
Tena maji ati mwe mtatupa kazi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kama salam alfajiri.
Mimi nasali sana. Sio wote kuna washikadini. Haya, hatujafikia huko. Sasa wewe mbona hizi siku zote ngikupigia simu upatikani? Shida nini?
Kwani wewe hivi hujui kama tushagahama?
Toka siku gani?
Tuna muda hivi karibu mwezi huko anko.
Anko gani?
Matinani?
Mzee Adnan.
Ndo anko wangu
Ndipo umefikia kwa Mzee Adnan.
Zambi. Swala la mume wako, kumkosa mume wako inaeleweka kwamba una uchungu, hilo linaeleweka, linasikika. Lakini pamoja na hivyo, hata kama linaeleweka, haiwezi kuwa ndio sababu na kujitenga na wenzako, kwa sababu sisi wote tutaonja kifo, kila mmoja ataonja kifo, na Mwenyezi Mungu aliumba kifo na uhai ili atuone baina yetu sisi wanani ambao watakaotenda matendo mazuri. Kwa hiyo hauwezi ukabaki katika uchungu au katika huzuni, hili halisaidii chochote. Kwa hiyo mcha Mungu mzuri anapata msiba, anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anajiandalia yeye akhira yake na yeye mwenyewe. Hilo ni la kwanza. La pili, kusema kwamba hauwezi kukaa na wenzako. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale na jamaa, wale ambao katika jamaa, katika umoja. Ukijitenga peke yako unakuwa pamoja na shetani. Haya ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo masuala kusema kwamba huyu anakumbusha wewe wa zamani, haya wewe wa zamani hivi si umebadilika? Na uzuri wa mtu, uzuri wa mwanadamu au kiumbe yote unatazama ni pale kwenye mwisho wake. Unaweza ukamwona mwenzako labda haeleweki, ana tabia ambazo hazipendezi, ukajikuta huyu kesho kesho akawa bora kushinda. Kumbe si vizuri kumtenga, kuliko kumtenga ni wewe umsogelee sasa karibu yake, uhakikishe kwamba unamsaidia angalau aje kuwa mtu mzuri kutokana na nasaha zako, kutokana na maoni yako. Utapata fungu lako binti yangu. Lakini ukimtenga, unakuwa unaonyesha kitu ambacho si kizuri. Mwenyezi Mungu anatuambia tuwatenge wale ambao hawajamuelekea, bali anatuambia tuwaelekeze, tuwaite katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mawaidha mazuri ya hekima na busara. Ndivyo Mwenyezi Mungu wetu ametuelekeza. Kwa hiyo wewe kujitenga nao na kadhalika si jambo lizuri kwa kweli. Jitahidi binti yangu ubadilike. Kila siku nitakuwa nakuambia na nakukumbusha. Mbora wetu sisi sote ni mcha Mungu peke yake. Na wacha Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anawafahamu. Kwa hiyo si vizuri kujitenga na hawa binamu zako. Si vizuri kabisa.
Aya, nitajitahidi inshallah.
Jitahidi mama, jitahidi. Jitahidi kabisa. Mambo ya kujitenga tenga huko unakuwa unamkaribisha shetani katika maisha yako. Na jambo ambalo halipendezi inshallah. Basi Mwenyezi Mungu akufanyie sahali inshallah.
Amin.
Haya.
Mzee Adnan. Sasa sungetafuta toka fikia mwa ndugu wengine kama kwa mkubwa mpaka kwa Mzee Adnani tu.
Unajua nani mzee Adnani pamoja na mamangu walikuwa yani kaka na dada walikuwa na upendo sana. Sasa ikabidi kuona kisi mama yetu ndio hivyo tena mpaka fanya yake. Sasa ndio tukaambia kwa tupende kakae kwake.
Kwa Mzee Adnani. Inna lillahi wa inna. Okay, sawa.
Ina nini sasa?
Ni sawa, unajua.
Sijakuelewa.
Sasa unajua niliposemea inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mzee Adnani mkorofi mjomba wako ule.
Yule anajulikana na mimi simjua. Unaona kwangu mitwende kwa fimbo twende anakukimbia.
Yaani wewe umekuwa na deka, umekuwa na deka pale au deki. La. Hey, Mzee Adnani. Nisikilize. Ningejua kama utafikia pale kwa Mzee Adnani.
Bora tungefunga hata ndoa ya mkeka ili ukafikia kwangu, kwa sababu mzee Adnani utateseka wewe.
Sijasikia vizuri, rudia tena nisikie, rudia tena.
Tungefunga hata ndoa ya mkeka ukafikia nyumbani kwangu, kwa sababu pale kwa mzee Adnani mimi na mzee Adnani.
Ana mimi.
Mzee Adnani.
Subhanallah, unaniaibisha. Ndoa ya mkeka mimi, ndoa ya mkeka mimi.
Kwani si inapitishwa hiyo?
Inapitishwa Zinadumu vitu gani?
Tena hizo zinadumu sana hizo.
Yaani mimi bila kwanza yo ndio sijaona milioni 10 hapo. Kama umenikosea heshima, inaonekana naongea na mwanaume asiyejitambua kwenye akili yake. Inaonekana kama unitakia kheri, unanitakia shari.
Ni kheri tosha. Lakini kilichonishtua ni kwamba unafikia kwa mzee Adnani.
Ona ndio ile jina mzee Adnani, sikia hivyo hivyo, ule unamjua nani zake, na ukinikazania sema litakalo kukuta siku. Nani uliza mimi
Sawa. Fanya sasa hivi. Wewe kafungue simu afu yangu tutazungumza kwenye simu.
Mimi na wewe kwanza
Na maongezi mazuri na wewe tutaongea kwenye simu. Mzee Adnani.
Afadhali hata hivi tumekuja hapa. Maana ni mateso ambayo uko unanipa ni mateso kabisa. Mtu havieleweki kabisa, havieleweki. Kwa hiyo tunaona mzee anakawia. Waje tuyamalize. Salamu.
Salama.
Allah.
Naam.
Mpaka mje kuniamsha saa hizi. Mimi baina ya salatu dhuhuri na asri ni wakati wa kupumzika. Mpaka mje kuniamsha saa hizi. Hata kama nimesaidia, hata naona muda wa swala nakaribia. Kuna matatizo gani? Kwanza kabla ya yote, matatizo yenu ni marefu, tuyazungumze baada ya kwenda msikitini kuswali kwanza, au ni mafupi ya kuongea tu moja kwa moja na
Mimi nawaza sio marefu mzee, kwa kweli sio marefu, maana ni mafupi tu ya kuongea, tunapaswa kwenda msikitini kusali, hayatakuwa marefu. Mzee, kwa kweli kama mimi nimeamua kuja hapa ni kwamba nahisi kwamba mimi naonewa yaani nadhulumiwa haki zangu. Haiwezekani mimi kama mke wangu nimwombe haki yangu ya ndoa ni nini mzee? Mimi sidhani kwamba hii inakuwa ni haki kabisa. Miezi karibu mitatu tunaenda kwenye mwezi wa 4, sipati haki ya ndoa mzee. Labda wewe hata anaweza akakwambia sababu ya yeye kufanya yote haya mzee wangu.
Unasemaje?
Mzee, miezi 4.
Zainab,
Abi,
haya anazungumza mume wako ni kweli au anakuzushia? Miezi mitatu anakwenda kwenye miezi 4.
Dadi, ni ukweli, lakini
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Unasikia mzee?
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Sasa unaambia mimi niishi aje kweli?
Binti wa Adnani, binti wa Adnani unafanya kitu kama hicho, ushenzi kama huyo. Miezi mitatu hakuna miezi 4. Wewe
kuna sababu ya yoyote kufanya hivyo.
sababu gani?
Sababu gani? Sema sababu gani? Sema hizo sababu.
Ni sababu gani hiyo ya kufanya mpaka hivyo wewe unamnyima haki yaani mume wako haki yake? Miezi mitatu 4. Ukawa mke ukawa ibilisi.
Dadi, mimi kutokana na mafunzo yako wewe na mama, siwezi kufanya hicho kitu. Aliyakuwa kuna sababu muhimu mbili na nzito.
Sema haraka nisikie sababu, nisikie sababu zinakufanya wewe ushindwe kumpatia nani mume wako haki yake.
Muda wa sala unafika.
Nilipochukua simu yake dadi, nikakutana ana maongezi na mwanamke mwingine.
Maongezi gani?
Maongezi si kawaida. Maongezi ni kawaida.
Maongezi gani?
Ya subiri. Walikuwa wanaongea kuhusu jinsi wanakutana kimwili, uchafu ambao walikuwa wanaufanya, wanasifiana, wanaongea maajabu kupitia ngono zao ambazo walikuwa wanazifanya. Pia inaonekana walikuwa wanafanya ni muda mrefu na mapicha ya maajabu wanatumiana. Nilipoona hali kama hiyo, nilishtuka sana.
Kijana.
Nilishtuka sana, nikapatwa na hofu kubwa.
Hadi ndo akili kaniambia inawezekana jua mwanamke hata sijui ni wa wapi, na yeye mwenyewe inawezekana hajui, sidhani kama hata kufanya maajabu yake au ushenzi wake kama alifanya hata wamepima hata kipimo hata kimoja. Mimi nikapata hofu kama mwanadamu, nikasema sikuja hata kuleta maradhi ambayo siyatambui. Ndio nikasema siwezi kukutana naye kimwili, hata kama ni mume wangu, mpaka tupime afya zetu, apime afya yake, nihakikishe afya yake iko aje, nisikuje kukuta mabala. Ndio ikakuwa chanzo ya kwanza hiyo ya kusema mimi simpatie haki yake.
Ulivuma, ngoja kwanza. Kijana, wewe na kujisukuma kote huku.
Na mzee.
Ngoja, haya nazungumza mke wako yalitokea.
Unaona mzee, sio kwamba ilitokea gisi anavyofikiria. Na hiyo kusema kutumiana mapicha hilo ni vitu vya kawaida, maana simu ilikuwa ni ya kwangu, lakini namba zilikuwa ni za ule rafiki yangu hapa. Sasa mimi nilikuwa sijui, akaja kuviona hivyo.
Usileti janja janja hapo. Usileti janja janja.
Yeye akitaka ukitaka uamini aongee la pili, mimi aongee la pili, mimi sijui.
Ngoja kwanza, kabla ya kwenda la pili kwanza, kabla ya kwenda la pili. Alikwambia masuala muhimu, mkapime afya yenu, ukakataa.
Mimi sijakataa, sema nilikuwa nampa muda ili mradi tutizame gisi ya kwenda. Maana
Unampa muda.
tulikuwa tunapeana muda ili tutizame gisi ya kujiandaa kwenda kupima.
Unampa muda huku ukimng'ang'ania, ukimng'ang'ania. Na wakati anakuambia mkapime kwanza afya yenu kwanza. Wewe unakataa juu ya nini? Unampa muda wa nini? Mwenzako akishaona kwamba hapo kuna wadati, ni kwa nini wewe umtoi shaka basi twende tukapime? Unasikia kama wewe ndio umekuwa chanzo cha mabala. Ehe, hilo la pili nasemaje?
La pili nataka kusema, si useme. Mbona usemi? Kwa sababu hana la kusema mzee. Huyu hana la kusema, ni bora si twende tukapime tu huko, basi haya mengine tuyache. Hana la kusema huyu. Kutupotezea tu muda wa sala.
Haya, hilo la pili ni aje?
Sema sasa, mbona nitizama? Si useme?
Dadi alikuwa yani ananifosi nimpatie haki yake kupitia kinyume na maumbile. Sasa mimi nikamwambia ile haiwezekana, ikawezekana, maana umetufunza kama ni jambo libaya sana, ni haki.
Ni haramu. Ni haramu. Eh? Sharif.
Na mzee.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hili na hili na hili pia. Na hili pia. Unaelekea wapi kijana? Eh? Imekuwaje mpaka ujifikiri kitu kama hicho? Eh?
Mzee, mimi nimesoma, sawa? Nikafikia kwenye aya inasema ya kwamba hawa wake zetu ni mabustani yetu, tuwaingilie tutakavyo. Kwa hiyo ndio mimi nikataka niingie nitakavyo mimi. Kwa hiyo mimi naona hilo sio kosa, maana tumeruhusiwa mzee.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh?
Sio kosa, hii ni kitu cha kawaida mzee.
Wewe kijana, siku hizi inaonekana unavuta bangi mbichi. Si bure. Si bure. Soma aya vizuri. Mwenyezi Mungu anasema wanawake wenu ni kama ni mashamba yenu, ni mashamba yenu.
Ndiyo.
Waendeeni mtakavyo. Sikiliza kwanza kilichotangulia kabla ya kusema waendeeni mtakavyo. Amesema ni kama nini? Ni kama nini? Wanawake wake ni kama nini?
Ni kama shamba yetu.
Maana ya shamba ni nini? Shamba ni nini? Maana ya shamba ni nini? Eh? Maana ya shamba ni sehemu ambapo unakwenda kupanda mazao yako ambayo mwisho wa siku utavuna mazao. Sipo. Wewe kwa kulima wewe.
Milima.
Sasa unapanda mahindi ili kesho uje kuvuna mahindi, uje kuvuna. Unapanda matunda ili kesho uje kuvuna. Wake zetu ni kama mashamba yetu.
Na muda mwingine kwenye shamba tunakuwa tunahitaji bustani ili mradi kustarehe tu, sio mpaka kupanda upande upate mavuno.
Sawa? Mwenyezi Mungu anaposema ni mashamba, lengo la shamba ni kupata mazao. Umeelewa vizuri? Sasa huko unapotaka wewe utatoa mtoto huko.
Ni miongoni mwa starehe.
Na kuuliza kwanza, sio swala, sio Mungu anasema bustani, akasema ni shamba kama mashamba yenu.
Mimi nilijua ni bustani.
Tofautisha baina ya bustani na shamba kijana. Eh? Huko ulikuwa unang'ang'ania huko, utapata mtoto huko. Si mwezi si mjaza. Huko ulikuwa unataka kung'ang'ania huko, utapata mtoto huko. Mpaka watu wa zama za Nabii Lutu kulaanika, kuangamizwa, mpaka leo inakuwa ni mfano. Ni nini? Wameangamizwa kwa nini? Eh? Wameangamizwa kwa nini na kuuliza wewe? Si umesoma hii sura lifahamu. Unaitia pembeni kwamba ile hamna Mungu alisema tuangalie tutakavyo.
Kijana, kwa kweli nasikitika sana, nilikuwa sitegemei kwamba ushafika katika ushetani wa kiasi hiki. Mimi binti yangu hapa ningemweka makofi hapa kidogo, yaani kidogo tu. Ndio maana tunaambiwa kikujia fasiki fatabayan, bainisheni kabisa. Hapa ni binti yangu hapa ningemuua, kwa sababu kitu alichokuwa akifanya ni kizito, kinatikisha arshi ya Mwenyezi Mungu. Kumbe cha kwako sasa ni zaidi ya ambacho alikuwa anafanya yeye. Wewe ndio sababu. Wewe ndio sababu moja kakukamata, sawa, huko kwenye ushetani wako huko. Kwanza unafanya dhambi ambayo Mwenyezi Mungu alisema msikurubie. Unazini ukiwa katika ndoa yako, sheikh. Umeshindwa kujiongeza mtu wa pili hadi watatu wa nne, kuliko kwenda kuanza kutafuta uchafu huko. Una hoja gani bila Mwenyezi Mungu? Allah akishatokea mpaka wanne, lakini wewe unaona kama hiyo haitoshi, unakwenda kinyume na ndoa yako, unaleta laana, nuksi, mikosi, ushetani, unajiondolea baraka za Mwenyezi Mungu katika ndoa yako. Unategemea nini? Maadaama huyu binti yangu bado yuko honest kwako, lazima Mwenyezi Mungu atamwelekeza, lazima atamwepusha na mabala yako katika njia ambazo hazitegemei. Ameona kwamba yuko innocent. Kwa hiyo wewe ndio kukutana na mabala yako huko, alafu sasa uniletee binti yangu hapo, uniue binti yangu. Amekuwa amekosea nini? Amekosea nini? Anakwambia tukapime, kwa sababu anajua ushetani wako. Hilo mama ameliona hilo, ni Mungu anataka kumuonyesha mume wako ni hatari. Kuna mwingine labda wewe unafahamu, alafu wewe ndio unakuja wa kwanza Sheikh, wewe umeondoka bin Salul. Wewe yani umeondoka bin Salul Sheikh. Unakuja unajishaua hapa, umeonewa na kadhalika, kumbe hatari, wewe ndio sharul baria mkubwa sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kweli mimi nimetaka kushangaa kuona binti ambayo tumemlea sisi hapa kwenye maadili mazuri anataka kufanya mambo kama hili. Binti yangu hongera sana. Huu ndio msimamo ambao tunataka kuwa nao nyinyi. Wanawake wengi wanafanyia ushetani huko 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 nje kwa sababu mwenzao. Yaani hawajui, kwa sababu mume akasema sio kila kitu lazima utamtii mume wako. Hakuna toa katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Hata mimi baba yangu nikikuamrisha kitu ambacho kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu kataa. Hakuna kitu kama hicho. Dini imetukataza. Akileta ushetani, full stop. Kwa hiyo kijana, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unanifahamu sana. Hapa hapakaliki, hapalaliki. Mimi na wewe mguu mosi mguu pili mpaka hospitalini. Twende ukapimwe. Leo leo sasa hivi. Twende tukaswali msikitini, kutoka msikitini tunakwenda hospitalini njiani, twende ukapime. Twende ukapime kabla ya yote. Shika na binti yangu hapa eti kwa sababu ya nini? Alafu sasa miezi mitatu karibuni mingapi huko? Wewe ukavumilia, umeona mimi ni rijali mkakamavu, ukavumilia miezi mitatu kwa sababu ulikuwa katika ushetani wako nje. Unaona hauna hamu tena mke wako, unakuwa unafanya ushetani wako huko nje, unakuja. Unavumilia. Leo unaona kama nishafika mwisho sasa, nikamwambia mzee. Sasa ni hivi, twende msikitini kuswali, sikuachi. Mguu wako mguu mosi mguu pili, twende wakupimie.
Hilo swali la nani, mimi sikutembea na pesa hapa, ikabidi nipe pesa.
Sio swala la pesa mzee. Hapa ucharuki kijana. Twende, pesa ninayo mimi hapa, twende. Lazima wakupime leo leo. Twende. Baada ya hapo wewe na yeye lazima akapimwe, ajue afya yake. Mtoto tuletea mtoto, tunazuia watoto nyinyi vijana. Tunazuia watoto nyinyi. Na tuangamizia watoto bure. Mtoto wako katulia, yuko katika ndoa yake. Wewe unasuasua nje, tumacho nje, ushetani nje. Mmoja siku mletea ukimwi hapo anakuwa amekufanya kosa gani? Hai, si haki, si haki kabisa. Twende, twende, twende msikitini tukaswali. Twende bwana. Twende.